Labda kabla tujaenda kwa suhuri ambapo ndo watu huamka kula daku, pengine utuorodheshe tu vyakula ambavyo kwamba ni muhimu ambavyo tunasema ni vya lishe bora.
Naam. Lishe bora kama nilivyotangulia kusema ni jambo ambalo kwamba ama ni swala ambalo kwamba liko wholesome ama ni kubwa. Na tukisema mtu amezingatia lishe bora, hususan huwa amefanya nini? Hivi ni vyakula ambavyo kwamba huwa umepata ule uwiano ama balance ya hivi vyakula.
Ndio.
Kwa mfano, umepata kiwango kidogo cha chakula kutokamana na vyakula vya nguvu ama vyakula vya uwanga ama carbohydrates kwa jina ambalo ni la kawaida.
Ndio.
Vile vile utakuwa umeongezea kwenye sahani yako ile, umeongeza vyakula kutokamana na protini, na protini kuna aina mbili za protini.
Ndio.
Hizi zinaweza tokamana na vyakula ambavyo kwamba ni vya mimea na pia protini kutokamana na vyakula vya wanyama. Kama vile nyama nyama, samaki, kuku, na kutokamana na mimea unaweza pata kama maharagwe, pojo, kunde, zinaitwa nini hizi?
Ndio. Ndio.
Dengu na vinginevyo. Mbali na protini na vyakula vya wanga, pia kuna vyakula ambavyo kwamba huwa tunaziita healthy fats. Na hizi zinatokamana na mafuta yale ambayo kwamba ni mazuri ama mafuta ambayo kwamba yanalinda afya ya mioyo yetu na afya ya ubongo wetu na afya ya miili yetu kwa ujumla bila kusababisha maradhi. Na mafuta kama haya yanatokamana na zile mbegu mbegu ama zinatokamana pia na hizi kama njugu njugu, nuts zile. Unapata njugu, mafuta ambayo kwamba ni vegetable oil yanatokamana pia na mimea na pia mafuta yanayotokamana na vyakula kama parachichi na kiasi fulani kidogo tu cha mafuta ambayo kwamba yanatokamana na nazi, lakini kwa kiasi kidogo.
Ndio.
Ndio. Vile vile pia unahakikisha huwa umekunywa maji ya kunywa ya kutosha kiasi cha kama lita 2 ama lita 3 kwa siku.
Ndio.
Pia hakikisha unaongezea na vyakula vya mboga mboga, mboga ambazo kwamba ni za kijani kibichi zimependekezwa zaidi na pia matunda ambayo kwamba yana zile nyuzi nyuzi yamependekezwa zaidi.
Hii ni An-Nisaa TV.